Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mrembo Tanasha Donna Oketch kutoka 254 Kenya huko. Ameposti hizi picha zake mbili kwenye akaunti yake Instagram, amewaka kweli kweli.
Yeah, of course kapendeza sana.
Nali mavazi ya hivi ndo mashabiki wengi wanakuwa wanataka Tanasha pia nayo eti. So akiwa amevaa suruali zake zile za kujimwaga zile chini, wanamwambia hujui kuvaa upendeze sijui nini.
Aonekane hivyo. Okay. Hujapendeza, si nini nini, mbona wewe unakaa unavaa hivyo?
Alafu akivaa hivi si ndo kujistiri kwenyewe.
Ya hapo ndo wanasema kujistiri, mdada kajistiri ndo watu wakimpeleka ukweni, mwanamke kavaa hivyo, kapendeza sana, vazi la nguva, yani huku chini limemwaga.
Kaa hivi. Kwa kumbe nimejua Tanasha kumbe anavaga vitu kutokana na mazingira. Akiwa beach anavaa beach.
Yeah. Inategemeana.
Akiwa mazingira fulani, labda hapa alikuwa amealikwa kwenda sehemu fulani, sehemu ya heshima, ana nguo pia za heshima.
Anavaa kwa yani kapendeza sana of course. Yani mimi naweza kusema leo kaua. Katika siku kwa
Kawa kazi. Sasa unajua wewe unapenda magauni magauni.
yeah, of course ndo wanawake ambao napenda mtu anayevaa nguo. Napenda pia mwanamke anayevaa suruali, ila sasa kuna visuruali na nguo ya juu kidogo viendane.
Hata sisi
Unajua kuna unavaa kisuruali alafu nguo ya juu kuna imejiachia sana. Napenda mdada anayevaa suruali sana. Na mke wangu mimi bora avae nguo ndefu na suruali kuliko kuvaa kisketi kifupi. Napenda sana mwanamke anayevaa suruali sana. Mke wangu mwenyewe anavaa sana. Anavaa sana sana.
Kwamba avai anavaa sana.
Sana. Yaani sio kuvaa tu, anavaa sana. Suruali anavaa sana. Yaani kwa sababu ndo nguo ambayo mimi mwenyewe napenda. Kwa sababu unajua suruali zinaheshimisha kuliko kuvaa kisketi kifupi.
Nakubali. Nakubali.
Kisketi kifupi sasa ukinama tu hivyo unaosha vyombo watu wanapita majani, ona ona uko ona huyo. Zinakuwa sio poa.
Okay.
Kwa kivaa suruali kama unaosha vyombo fresh burudani.
Okay. Okay. Sasa Tanasha bwana, baada ya kuposti hizo picha akaja akaandika kwamba siku zingine mimi huwa ni mbwa mwitu. Sifanani kabisa na mwanamke. Zaidi ya mwanamke.
Anakuwa mbwa mwitu.
Anakuwa ni zaidi ya mwanamke, anakuwa mbwa mwitu.
Maana hatari sana.
Anakuwa siku zingine mimi nakuwaga mbwa mwitu zaidi ya mwanamke. Lakini bado najifunza jinsi ya kuomba msamaha kwa mwitu wangu.
Lakini bado anajifunza jinsi ya
Jinsi ya kuomba msamaha kwa mwitu wangu.
kwa maana yake hivyo tu alivyoonekana hivyo ni kama mbwa mwitu. Au maana ni zaidi.
Anasema siku nyingine waga anakuwa ni zaidi ya mbwa mwitu, yani anakuwa ni mbwa mwitu, ni zaidi ya mwanamke.
Zaidi ya mwanamke. Okay?
Na bado anajifunza jinsi ya kuomba msamaha kwa mbwa mwitu. Hili ni fumbo ambalo ni gumu kulitatua.
Ni gumu sana kulitatua. Ndio
Hapa akasema kwamba new music. Akasema kwamba muziki mpya unakuja soon, kwa mjiandae.
unakuja msubiri mashabiki zake
Alafu akaweka pale makeup amepakwa na nani, dress amevalishwa na nani, lakini mpiga picha ni huyu ni Twine picture.
piga picha.
Maana yake ameshampiga yule Isa sijui nini nini.
Yule Isa Ipimani yule nise kwa kipindi kile alitumika baadaye labda naye alienda na anatafuta fursa nyingine kwa sababu alifikiaga na Tanasha alikuja na mbwembwe.
Labda alimtongoza. Mtongoza, huwezi.
Unajua kipindi kile ndo alianza kwa anataka na bodyguard ndugu yangu bodyguard.
Akatoka kwenye bodyguard akaja mpiga picha.
Mpiga picha.
Akataka msusi, akatangaza msusi wa kimataifa.
Mombasa. Popote alipo natafuta msusi. Bodyguard mimi kajua atakuwa naye jumla, yani atakuwa na Roll 9 town.
Kumbe alitaka na bodyguard?
Siku moja bodyguard alikuwa amevaa kipensi fulani hivi amebeba na kimkoba chake. Tukaanza kumuongelea jamaa huyu asiwe anafaidika, maanake Tanasha anaweza kapata hata kwenye mishemisha kabebwa, Tanasha jamaa kakimbia naye, tukaanza kusema da jamaa kaotea gap. Siku moja tu sikumuona tena. Jamaa wenda makubaliano.
Labda Isa pia labda mi ninavyoishi labda Isa alimtongoza Tanasha.
Kwa nini?
Kwa sababu kama alipiga picha sijui tatu tu.
Makubaliano sometime. Unajua sasa bosi tunakaa mezani. Mimi kama utakuwa niwe official mpiga picha yako, utakuwa unilipe hela kadhaa. Akasema hapana, siwezi.
Wewe umecheza sana na pesa eti?
Yeah, makubaliano sometimes waga ndo watu wanashindwa kuonekana. Hata mimi na mimi nikimtafuta huyo Isa Ipimani atakwambia of course tushindwa commit kwenye masuala ya pesa. Kwa sababu pesa alikuwa ananipa mimi ilikuwa ni kidogo sana.
Okay.
Nikasema hapana, siwezi nikafanya kazi kwa hivyo kwa sababu
Okay. Kwamba ni bora nisifanye kazi kuliko kufanya kazi chini ya kiwango kisa na pesa ndogo.
yeah. Kwa sababu nafanya tu na star, hapana. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema labda kwa sababu tuna guest tu hapo, hatuwezi kusema kwamba ndio sababu ambayo alishindwa kuonekana au ni hayo unaosema wewe ambayo sio mazuri zaidi hayo ya kusema kutongozana hayo. Mbaya sana hayo.
Hayo si yenyewe hayafai kabisa hayo.
Ya kufanya.
Ni mambo ya kutongozana tena. Mabaya sana hayo.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Valentine dress.
Ndio hiyo.
Wenda.
Si nasikiaga naonaga mambo mekundu si nini damu.
Nyekundu. Lakini hata hiyo ukipiga na
Kwa sababu yeye aliandika barua.
I wish hapo kwa pembeni sister Tanasha uko single, maana sasa hivi hata mimi na wish hapo ningekuwa kwa pembeni nini alafu tunaona mwanangu jinsi ambavyo alafu Tanasha sana mwenyewe anapenda mwanaume handsome.
Mzuri mwenye muonekano.
Japokuwa mwanaume ni sio ruksa kujiita handsome.
Okay.
Hata kama wewe ni handsome jifanye uwe mbaya.
Tengenezea mazingira tu ya.
Mabaharia siku zote ni watu wa kawaida.
Ni watu wa kawaida sana. Kabisa.
Mwingine Tanasha anasema anapenda mwanamume mwenye muonekano.
Mwenye muonekano ya.
Sasa hivi wanawake tu wanasema eti ndio hivyo bwana, eti kwamba kama sio pesa basi uwe na muonekano.
Kwa una muonekano. Lakini unaweza na muonekano afu una pesa, utamlisha nini? Ipo siku atakwambia nitoe basi leo lunch, huna pesa. Nataka tuende dinner, huna pesa. Kwa pesa ndo wanahisi sasa hivi ni kipaumbele sana.
Okay.
Kitu cha kwanza, yani kitu cha kwanza kwenye maisha sasa hivi, kama una pesa, mambo yako mengi yataenda.
Okay.
Utatamani kumfanyia hivi lakini huna pesa, unabidi upige chini. Oh, ndo hivyo ndugu yangu.
Huyu mwingine sasa kwamba I say kwa outfit umeweza.
Yeah, of course. Yani mimi naungana naye kabisa moja kwa moja.
Huyu mwingine anasema tena sana.
Yani mimi naungana nao 100%. Kwa leo mtoto kapendeza, kawaka.
Huyu hapa anasema kwamba no, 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 no. Too much makeup.
Imezidi.
Makeup.
Kwamba imezidi makeup.
Usoni ukiangalia hapa waungwana wanasema too much makeup.
Mbona ka balance? Mikono nini na uso kama vile imebalance kidogo. Au mimi kwa sababu tunampenda ndio maana maushabiki anakuwa mengi ya kusema kwamba kapendeza. Unajua sometimes unakuwa unasema mbona ni kizuri hiki, kumbe mimi ndo nimekipenda. Na wengine watazamaji wameshaona kwamba mbona kazidisha sana manjonjo.
My makeup au sio?
Makeup imezidi.
Umeasa kwamba so smart, Mama NJ. Kasa kwamba mtoto mororo usiye na mawaa mbichi.
Mawando manini?
Mawaa yani mambo labda makue ndio mawaa.
Makuu.
Okay. Sawa sawa kwamba mtoto mororo usiwe kwamba usiye na mawaa. Mbichi kwa sababu kwamba preta, kwa sababu kwamba wow. Si uko mrembo sana Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu kwamba my Donna, kwa sababu kwamba Donna lifestyle. Kwa sababu kwamba cute I love you. Kwa sababu kwamba wow, so smart. Kwa sababu kwamba Mama NJ I love you, beautiful girl. Huyu mwingine akaja akasema kwamba fuatilia SMS zote anazotumiwa mpenzi wako pasipo kushika simu. Wewe, ni Valentine hiyo unatangaza matangazo kama haya?
Ugomvi anachochea ugomvi hao.
Huyu hapa anasema kwamba unajikosha walai. What about her world jamani? Mwingine anasema kwamba you are perfect whichever way you wake up. Kwa sababu kwamba Donna, bila kusahau wanaopenda movie kali.
Tangaza movie.
Tangazo movie kwa kwanza na jina la mtu.
Watu wako vizuri sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.